Tapeli huwa anakuwa na maneno mazuri, yaani maneno yake yana mvuto, maneno yake yanavutia. Na kama mnafanya biashara, inaonyesha kuwa wewe ndio unapata faida kubwa sana kuliko yeye. Na kwa hiyo kadiri anavyozidi kuongea na wewe, anakuonesha ile faida ya kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo inaonyesha kwamba yeye yaani kama labda anauza bidhaa, anaonyesha kwamba yeye ndo ana shida, anatamani auze hiyo bidhaa kwa haraka, alafu wewe ndo utanufaika. Ukipiga mahesabu yako unaona kabisa kwamba ile bidhaa ukiinunua unakuta labda umenunua kwa nusu bei. Wewe mwenyewe unafurahia, unasema da, yani kwa hii bei nikiinunua aisee nitakuwa nimewin, aisee nitakuwa niko vizuri na nimepata kwa bei rahisi. Na ndani ya moyo wako unaanza kusema nimempiga huyo mtu. Kwa hiyo unakuta anakuuzia nusu bei, alafu wewe unasema nipunguzie, anakupunguzia mpaka 5,000, 10,000. Kwa hiyo unakuta unazidi kununua kwa bei rahisi. Unafurahi kabisa, unakuwa na furaha na maneno yake yanakuwa ni mazuri, ushauri wako unakuwa ni mzuri. Baada ya kununua ndio unakuja kugundua kuwa umenunua takataka. Kwa hiyo katika maisha yako jichunge sana na wale watu ambao wanakufariji, wanakutia moyo, wanakuambia maneno mazuri. Kwa sababu kuna wakati mwingine wanaweza kukuambia hivyo ili wanufaike na kile ulichokuwa nacho. Kuwa makini mahali popote, sehemu yoyote, hata ile sehemu ambayo wewe unaiamini sana, kuwa nayo makini.